Ni kweli.
Yeah, so I think kwamba I don't know kama is there anything we can do kwamba mazingira usomaji shuleni yabadilike, mtu aone kuna raha ya kusoma pia.
Sawa sawa. Nafikiri kwamba uko sahihi kwamba utamaduni wa kusoma unaanzia, actually unaanzia nyumbani. Ehe, utamaduni unaanzia na mimi na wewe, watoto wetu. Unampa mtoto wako kitabu ama unaendelea tu na mkumbo kwamba
Sema anavichana hata.
au unaendelea na mkumbo
Fresh.
Si dogo.
kwamba hatusomi. Kwa hiyo unaendelea tu na mkumbo. Kwa hiyo tunaanza sisi kubadilika, wazazi tubadilike, watoto wetu tuwape vitabu. Lakini nafikiri pia serikali inajitahidi kadri tunavyoendelea kubadilisha hii hali, kwamba unaona hata pengine hivi vitabu vya tuzo vinavyopatikana ni kwa ajili ya watoto wa umri mkubwa, kwa sababu vinapelekwa pia mashuleni. Lakini zipo jitihada za kuhakikisha kwamba watoto mashuleni wanasoma nje ya vile vitabu ambavyo lazima wavisome kwa ajili ya masomo, labda niweke hivyo. Kwa hiyo I think ni jitihada zetu sote, ni sio mtu mmoja tu ambaye anaweza akabadilisha hii hali. Inaanza nyumbani, serikali ina nafasi yake, jamii pia ina nafasi yake. Lakini kwa kuongezea kidogo, mimi nataka ku challenge kidogo huo mtazamo kwamba Watanzania hatusomi. Unajua, nakubaliana na wewe kabisa kwamba ile mantiki ya kwamba nasoma kwa ajili ya mtihani, kuna watu kibao ambao actually hata hiyo Chinua Achebe Things Fall Apart hajawahi kukisoma, alisoma tu summary ili akajibu mtihani.
Yeah.
Unanielewa? Lakini kuna watu kama mimi nimesoma PCB, lakini nimeingia kwenye ulimwengu wa vitabu kwa sababu ya mapenzi ya vitabu. Na nilivyoingia kwenye ulimwengu wa vitabu nimekutana na wenzangu wanaopenda vitabu. Kwa hiyo inawezekana tumejitengenezea ka ulimwengu ketu wapenzi wa vitabu. Sasa hivi Tanzania unaona kuna book clubs nyingi zinaibuka, sijui Hekima Book Club, kuna Umoja Book Club na zinginezo. Watu wanajikusanya wenyewe. Kwa hiyo hiyo inakuashiria kwamba aha, watu wanapenda kusoma, lakini pengine kuna changamoto mbalimbali ambazo zipo kwenye jamii, lakini wapenzi wa vitabu kwa kweli wapo, tupo.
Wapo yani.